Oi, mtazamaji wa Simamia TV, nipo katika soko la Mkavumu hapa, unaweza kaita pia Mlimanga, katika kata ya Kabanga wilayani Ngara. Bwana, wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao, watu wanafanya shughuli zao hapa, na kama tunavyojua msimu huu wa mvua, nataka nizungumze nao tusikie mawili matatu, wanazungumzaje msimu huu wa mvua kama wafanyabiashara, wanunuzi. Lakini nipo na washikaji hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Samuel Obedi.
Unaishi wapi?
Kabanga.
Hapa unafanya nini hapa? Unanunua, unauza?
Wanauza nguo.
Wewe unafanya nini?
Mimi hapa nimesindikiza yangu hapa.
Sikiza huyu mshikaji. Mimi nataka nizungumze na mambo vipi?
Shwari shwari.
Unaitwa nani?
Elisa Bernard.
Unakuja kuchukua kitu gani hapa?
Nimekuja kununua nguo hapa.
Msimu huu wa mvua tunaona mvua zinanyesha na soko kama lilivyo, jua halijafunikwa. Wewe ukiwa kama mnunuzi, kipindi cha mvua, mfano hapa umekuja mvua inanyesha, unataka kuchukua kitu. Huwa unafanya kitu gani au unaendaga kujificha sehemu gani?
Hapa ni kununua masweta kwa sababu hali yenyewe si unaona hii ni mbaya.
Sasa mfano umekuja kununua sweta afu mvua ikanyesha, unaenda wapi?
Sikuigama.
Unaigama? Unatafuta sehemu una kuigama, yani unajificha.
Sasa masweta yenyewe maana huwezi ukavaa sweta alafu usigame. Lazima utafute pa kujiegesha.
Unaishi wapi umesema?
Kabanga.
Kabanga hii?
Kabanga hii.
Kijiji?
Kijiji cha Kabanga hichi hichi.
Okay. Unafanya shughuli gani?
Mimi mkulima.
Mkulima.
Lakini pia ni MG.
MG.
Yeah.
Kamanda.
Nimemaliza kozi Jumatano iliyopita. Kwa hapa nimekuja kuangalia angalia masweta ya kuvaa maana hali sio nzuri.
Sasa kani si MG tunaamini huko strong nini mazoezi mengi. Sasa sweta la nini kaka?
Kama kawaida. Sasa unajua tena mambo ya mvua tushazoea, lakini kuna wakati mwingine atakiwa tujistiri.
Vipi sasa kwa upande wako umeshakuwa MG mfano, na tumekukuta hapa. Unataka labda uwe mlinzi wa wapi au unakuwa mlinzi wa wapi? Au unailinda Kabanga?
Mimi nimeahidi kuwa mlinzi wa nchi nzima.
Nchi nzima.
Kwa hiyo mimi kila sehemu mimi ni mlinzi, nalinda watu na mali zao. Kila sehemu mimi, kila ninapofika lazima nifanye kazi yangu kwa sababu nimekula kiapo cha kulinda watu na mali zao.
Sawa, yaani bahati nzuri nimekukuta. Kuna tetesi zinasemekana baadhi ya MG, wewe ume graduate juzi, lakini kuna ambao ma MG wa muda wamekuwa wakiwanyanyasa raia labda wa Burundi wakitaka kujipatia pesa. Wewe unawaambia nini watu kama hao, unawachukuliaje?
Hapo ni kufuata sheria. Maana wakati nakula kile kiapo, hayo mambo ya kunyanyasana yalikuwa hayapo. Sema tu kuna baadhi ya Warundi wanataka kuleta mgomo. Kama pale kwenye passport. Mtu anajua kwamba ni lazima awe na passport, lakini anaingia hivyo hivyo. Anapofika hapo unataka kumhoji, akataka kutumia nguvu. Ndio maana unaona watu wanatumia nguvu kulingana na kile walichojifunza, maana kuna pa kutumia nguvu na pa kutumia sheria.
Okay, sawa hapo sawa. Kuna ambao wanawachukulia pesa, wanawaomba pesa au yani kama wanawatisha. Wewe kama hao unawaambia nini?
Waache, maana sio vizuri, maana kama wao wakibahatika unaweza akachukulia hatua. Sio vizuri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Haina shida.
Sasa kwa majina yako?
Elisa Bernard. Elisa Bernard au Elisha yote.
Elisa Bernard. Okay, Elisha hapo fresh kabisa.